Zimemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba hoi, Simba amelala chali katika uwanja wake wa nyumbani. Pengine hii ni historia mbovu sana kwa upande wake, na Petro Atletico ndiye ambaye ametamba katika dimba la Benjamin Mkapa. Hisia za mashabiki ni zipi? Upo vizuri bwana?
Namshukuru Mungu nipo salama na namshukuru Mungu pia nimetoka uwanjani salama, ijapokuwa kuna maumivu ya hapa na pale, lakini nipo salama.
Sahihi. Tuambie dakika 90 zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Dakika 90 ni mpira. Mpira una matokeo matatu kwamba kufungwa, kushinda au kutoa sare. Kwa bahati mbaya zaidi tokeo ambalo limetukuta sisi ni baya kwa sababu tulikuwa home, yani nyumbani. Ndio maana tunaona kwamba ni kwetu sisi ni baya sana kwa sababu asilimia kubwa ya mashindano haya hususan ya kutafuta pointi tatu unatakiwa ushinde nyumbani. Lakini sisi tumepata matokeo mabaya. Tumepata matokeo mabaya, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna injury yoyote. Tujipange kwa mchezo mwingine ili tuweze kucheza vizuri tupate matokeo.
Mwalimu Dimitar Pantev ndiye ambaye anapokea lawama kwa hivi sasa. Ni kweli anastahili kupewa lawama?
Kila mtu ana maoni yake. Kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana maoni yake. Lakini kwangu mimi niseme ni psychology nzima ya wachezaji, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi leo halijakuwa vizuri kwa sababu wameingia kama tunacheza away, si umenielewa? Kwa hiyo wameingia kama tunacheza away, lakini naamini kwamba uongozi umeona nini shida. Nafikiri mechi ijayo watu watakaa vizuri, watarekebisha makosa. Nafasi tulizozikosa ndizo zimetugharimu, nafasi walioipata ndio iliyotuua.
Elie Mpanzu Kibisawala hii leo ametengenezewa clear chance, lakini pia Morris Abraham pengine pia zilikuwa nafasi nzuri kabisa za kutumia. Pengine kwenye tukifikiria hizi nafasi hatupaswi kumlaumu Dimitar Pantev.
Ukifikiria nafasi unaweza ukamlaumu mchezaji, lakini pia mchezaji ni binadamu na binadamu ni mtu wa kukosa tangu alivyoumbwa. Kwa hiyo makosa waliofanya wachezaji ni makosa ya kimchezo, kwa sababu hata professional player yoyote huwa anakosa magoli ya wazi sana, na mchezaji bora kabisa na mchezaji mzuri huwa anakosa magoli ambayo ya wazi. Hata goalkeeper huwa anafanya mistake ya wazi, hao ndio magolikipa bora duniani. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba Kibisawala amekosa goli la wazi, ni moja ya mchezo na ndo mchezo ulivyo, kwamba unaweza ukakosa goli la wazi, lakini unaangalia je, unasawazisha vipi makosa. Mimi nafikiri lawama kubwa hakuna kwa sasa, tujipange kwa mechi zijazo. Naamini hii ni hatua ya makundi, sio hatua ya mtoano. Kwa hiyo tutafute pointi zilizobakia, inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu huenda tukavuka, lakini timu inahitaji marekebisho ya psychology, sio marekebisho ya uwanjani. Nimeona wachezaji hawapo katika mudi kabisa leo mpira waliocheza.
Wachezaji hawakuwa na ile performance yao ambayo
Hawajakuwa katika performance yao tulioiona, lakini vile vile benchi la ufundi wameona tatizo wapi. Hao ndio zaidi wanaweza wakarekebisha mambo ya ndani kabisa ya timu kuliko sisi mashabiki. Sisi ni kazi yetu kuongea na kufocus kwamba nini kimefanyika, kibaya kipi kimefanyika, lakini kubwa zaidi benchi la ufundi ndio wanao uwezo wa kurekebisha mambo ya ndani, kwa sababu baadhi ya viongozi walikuwepo wametizama makelele, wameyasikia mashabiki wao. Sasa wataenda kukaa na cabinet nzima kuanzia kocha na benchi la ufundi, watajua jinsi gani ya kufanya.
makundi yanapangwa. Inasemekana ama walisema ya kwamba Simba yupo kwenye kundi jepesi, Young Africans ameangukia kwenye kundi la kifo. Lakini wahenga wanasema unavyozani ndivyo sivyo, kumbe ndivyo ilivyo. Yule ambaye membeza yupo kwenye kundi gumu ndiye hatimaye anafanya vizuri.
Ukinitajia timu ambayo wanayopenda bule itakuwa kidogo umenikosea. Kwa sababu gani? Mimi naizungumzia Simba Sports Club. Hakuna timu mbovu inayoingia hatua ya makundi. Ina maana kuna timu nyingi sana imevuka. Kwanza kuanzia kwenye nchi yao wamekuwa mabingwa, alafu pia wameizitoa timu mpaka wamefika kwenye makundi. Hizo timu zote ni bora. Labda tuangalie tu katika renki ni ipi, lakini zote timu zilizoingia katika makundi ni timu nzuri na wao pia wanatafuta kuwa wakubwa. Kwa hiyo hakuna timu mbaya katika makundi, makundi yote ni mazuri.
Matumaini yapoje mpaka hivi sasa mara baada ya kupoteza mchezo wa kwanza?
Baada ya kupoteza mchezo huu na matumaini makubwa sana ya kwenda robo finali, kwa sababu bado tuna michezo mingi ya kucheza. Leo ndo mchezo wa kwanza katika kundi letu, ndo wa kwanza tumepoteza, lakini naamini kwamba kama tunakaa benchi la ufundi linakaa linarekebisha makosa ambayo yaliyotokea leo, mimi naamini sisi uwezo wetu Simba tunaweza tukashinda ugenini na tukashinda nyumbani.
Wahenga wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Ni wazi hii ni nyota mbaya kwa upande wenu msimu huu.
Hata kuna mtu mmoja anaitwa Pilato aliona nyota ya Isa ikiwa inang'aa, lakini aliwatuma watu wakamuue. Kwa hiyo hii nyota ilionekana njema, lakini kuna watu wanapenda waiue. Kwa hiyo nyota ya Simba watu ilikuwa njema, lakini watu wamependa waiue, lakini wale waliotumwa waiue wamerudi na majibu mengine. Wanaamini kwamba sisi tutafanya vizuri mechi zijazo. Kwa hiyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri mechi zijazo. Hakuna wa kumlaumu kwa sasa, kwa sababu matokeo yameshatokea. Tujipange kwa mechi zijazo ili mradi Tufikie malengo ya kufika robo finali.
Tuzungumza na mashabiki ambao lawama nyingi ni kumpelekea Dimitar Pantev.
Wanampelekea kocha lawama nyingi kwa sababu wameona mchezo, lakini mimi simpi lawama kubwa sana kocha kwa sababu ametengeneza mfumo ambao uwaga unamlipa sana kipindi cha pili. Lakini pia mbona nafasi tumepata, je, wamezitumia wale wachezaji katika mfumo ule ule? Nafasi tulizopata. Kwa hiyo ina maana kwamba ndio maana nimezungumza benchi zima la ufundi wameona makosa na wachezaji wamecheza kiwango ambacho cha chini, isipokuwa sasa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kama watatulia kwa pamoja makocha pamoja na wachezaji, naamini ule mfumo uliochezeshwa au kama utabadilika au mfumo ule utakuja kutulipa mechi zijazo.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.